Anajulikana kama Dingoli, ni moja kati ya wadudu wa Arachuga ambao tumeona pia miondoko yao, staili za kutembea, staili za mavazi wako tofauti kabisa na watu wengine. Sasa mdudu wa Arachuga bana ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wasafiri kwenye safari ambao walikuwepo kina Konde Boy, na safari hiyo tuliona ilipelekea kupatikana kwa ajali eneo la Mbuyuni. Sasa Dingoli alikuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye alitakiwa asafiri nao, lakini hakusafiri. Lakini baadaye akiwa mtaani alikuja kusikia kuwa ebana, kuna ajali imetokea, na yeye alikuwa ni mmoja kati ya mshiriki pia katika safari hiyo. Sasa nipo naye tukizungumzia ajali ile kidogo, lakini pia akituambia ni kipi ambacho kilimpelekea kuto kusafiri. Bana Dingoli, mambo vipi?
Ah, baba ni fulu mzuka.
Imetulia?
Ah, imetulia tu mjomba wangu.
Bana, kwanza poleni kwa msiba.
Ah, baba tumeshapoa tunaye machule zaidi ya machule yenyewe kamanda wangu. Ah,
Msiba ulikukuta katika mazingira gani?
kwanza yenyewe katika moja na mbili nilivyosikia neno msiba, mimi kama Dingoli. Sasa nilipata na hiyo machule moja kubwa, sio machule ndogo, machule kubwa. Maana ni brother ambaye nilikuwa na pressure hapa town ya se brother yangu Konde Boy.
Ni kwa nini wao kusafiri?
Sasa katika moja na mbili hapo niyo safari. Sasa ni ile moja na mbili kwa kuna hapo una rally hapo Kisongo mbio za laki laki. Nikamwambia sasa brother, kwa katika hizo moja na mbili mimi kesho na jago la Kisongo, ila kwa heshima yako brother tutasafiri hata siku nyingine.
Kwa nini wao kusafiri?
Mimi kama mimi ilikuwa ni tusafiri, lakini katika moja hizo na hiyo moja na b kwa hiyo tuna mama moja na kuka nani usafiri kwa tunaambia tutoe 30,000 katika brother ile. Mimi nikamwambia brother mimi ne 20 ukanya mimi yote neka utaniongezea. Akaniambia uhakika utapiga msele, kama nitapiga msele. Ile kudamkia Jumapili la saa 5 namwambia brother, sasa kuna kazi kwa namalizia kufanya hapo hivi. Nikamlizia ng'ora. Vipi Dingo unajaku? Nikamwambia najaku brother. Kama basi utanikuta mbele. Wanyo walikuwa wamepanda gari yao private. Sasa kwa tuende na Costa brother yangu.
Ajali iliyotokea imekuumiza kiasi gani?
Kwamba hivi hapo mashule niliona nitamani hata nilia hata nizime, lakini japokuwa ni mabraza. Ah, siwezi hata ongelea msiba.
Machule gani hujaenda hata msibani?
Katika moja na mbili yani nikamwandangu kumsiri braza yangu kwa sababu gani? Kwa sina nauli tu braza. Ile ngene nauli. Mimi nikipiga hata msele moja hapo Kigoma kwa heshima. Ila mimi nilituma tu rambi rambi kwa heshima. Nilitoa rambi rambi kwa heshima yake braza Konde Boy. Mungu amlaze mahali pema.
Wewe na Konde Boy mlikuwa mna ukaribu gani?
Ni ile braza tu ni staili gani ya mdudu vipi fulu mzuka hivyo tu braza yangu. Leo ni braza ambaye nishaanza kumzoea hapa town. Nikamwambia braza hata siku tukipata hata marundo yetu tukituna kupigia msele. Tuache hata mazaga ya kidudu na litaleta mazaga majejeje. Majejejeje kama nilivyo primpo yenyewe. Yenye suruali nilasea hapo kwake yenyewe. Hiyo suruali kama hii nilasea kwa Konde Boy hapo. Yeye ndio alionivalisha suruali hapo hivi.
Acha wana.
Hivyo tu nini braza zangu ndo alinyakia suruali yenyewe kwa heshima. Maana yenyewe suruali nilikuwa nipige naye msele Jumapili moja. Ndo akanibariki, lakini cha ajabu nasikia hapo eti jioni hiyo saa sita sita za mchana braza tupo naye tena. Mimi niuma kina mabraza zangu.
Alikuwa mtu wa aina gani? Eza uhai wake.
Si braza yule. Kwanza ni braza ambaye ni braza nilianza kuzungumzia ni mtu ambaye anakusupport. Alikuwa anatusupport nyinyi wadudu pambaneni kwa siku mtatoboa. Alafu cha pili ni braza ambaye alikuwa hajisikii kwa watu, yani ni mkaribu wa watu, ana ukarimu na watu bana. Yaani ukarimu wake mimi sitaka ni usahau. Braza ambaye lakini hajazaliwa Chuga lakini amekulia Chuga. Atakuwa yenyewe huko alipoenda yenyewe ana dhambi na sisi wadudu. Yaani sisi tunampa ni sisi kama sisi, ana dhambi na sisi. Hivyo tu.
Umejifunza nini kutoka kwa Konde Boy?
Yaani cha kwanza nilichojifunza kutoka kwa braza yangu Konde Boy ni ukarimu na watu, jinsi ya kuishi na watu vizuri braza yangu. Yaani ukiishi na watu vizuri kwenye hii maisha utasapotiwa na kila mtu. Hivyo tu.
Okay. Sasa hivi vijana wengi ajali zimekuwa nyingi sana barabarani. Wadudu, mnachukua tahadhari gani kuhakikisha kuwa Hampati changamoto kama za Konde Boy.
Ila na mimi napenda kuwashauri machali ambao wana burungu. Yaani nile mtendo kama mimi nilikuwa na burungu, sio mimi kama mimi. Hapo road ni kile unatanua unakutana na, lakini wewe brother ngoja unafuata sheria za barabarani usikimbie. Yaani kuna sehemu sio za kuovertake, utakuwa usio overtake. Lakini brother alikosea, nasikia ndo alikuwa na makosa lakini ali overtake. Ndio ku overtake akakutana na gari akagongana uso kwa uso, lakini mimi na watii sheria za barabarani tu makamanda. Machali wachuke kule wanakimbia. Hata mimi ukinipa burungu lazima nikimbie. Unaweza kusema hapa brother yenyewe ukipewa burungu au uchore, lakini ukikabidhiwa chuma hapo rudi bwana unachafua nyumba. Lakini mimi nawashauri tu wanatembea nani ile utulivu tuache moto moto rudi, yani wasio napenda ni kutanua tanua rudi.
Okay.
Zinakatisha uhai wetu baba, hata sio kukatisha tu uhai, tunakata hadi miguu.
Neno la mwisho kabisa, una ujumbe gani kwa familia na ndugu jamaa na marafiki wote ambao walikuwa na mapenzi ya dhati na Konde Boy?
Mimi kama mimi, neno la faraja ambayo nawapatia, yani mimi kama mimi Dingo mtoto na yani una upendo, amani na utulivu tu. Na pia naombea familia yake wawe na ukarimu, watukarimu sisi wadudu kama brother Konde alivyokuwa anatukarimu, anatupenda. Na si familia ya Konde Boy tutaipenda yenyewe. Hivyo tu, yani familia ya Chuga inapenda, inampenda familia kuna Konde Boy kinyama. Yani hata mimi nitapiga hata siku moja msele moja hapo Kigoma hapo mwisho wa reli, yani kwa ajili ya kumsalimia mama na kumpa pole. Sisi wenyewe wadudu tunie machule, yani zaidi ya machule. Kutokewa na kaka yetu mpendwa Konde Boy.
E bana, mimi nimemaliza na mdudu wa Arachuga Dingo Lee, alikuwa anatuma salamu za rambirambi kwa familia ya Konde Boy, lakini pia akiongelea jinsi gani kifo kimemuumiza. E bana, mdudu mzuka.
Ni mzuka Marela nyonjo ni mastilo.